Bwana, nipo na mzee wa fact. Mzee wa fact, issue kubwa ni kuhusiana na kile ambacho mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakikizungumza kwamba Simba haina muunganiko, lakini pia kile ambacho walitegemea kwa Simba sio hicho. Mechi dhidi ya klabu soka ya Gaborone United pia waliweza kuangalia wakisema kwamba ni kama Simba haina muunganiko, lakini pia haina kitu ambacho walikitafuta uwanjani. Sasa mzee wa fact yeye huwa anatema fact siku zote, tunaangalia hii imekaa vipi. Mzee wa fact bwana, uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Ni asubuhi njema, asubuhi nzuri baada ya jioni njema ya jana. Watu wa jezi zetu za rangi nyekundu kufurahi. Sasa leo saa 2 tutakuwa ndani ya Benjamin Mkapa tukiendeleza furaha. Tunaamini tunakwenda kupata furaha ambayo imeanzishwa jana.
Bwana, sawa kabisa. Kwa jana ilikuwa ni siku ya furaha baada ya mtani wenu kupata sare ile.
Adui muombe njaa brother, adui muombe njaa. Na nataka niwaambie watu wa timu ya nyuma mwiko kwamba kuna kauli msemaji wao anaizungumza akisema kwamba kuna bomu linasukwa. Lile la jana sio bomu, ndo kwanza linaanza kutoa chembe chembe kidogo, bado bomu lenyewe kulipuka. Kwa hiyo wajiandae kwa ajili ya bomu ambalo wanasema wanalitengeneza pale katika uwanja wa Avic Town katika viwanja vyao vya mazoezi. Kwa hiyo mimi naamini ni raha. Kwa sababu gani? Adui muombe njaa, adui yetu tumemwombea njaa, alhamdulillah amepata pointi moja na sisi tunamhakikishia pointi 3 mbele ya Namungo tunakwenda kuzivuna na alama nyingi za kutosha, magoli mengi ya kutosha. Jonathan Sowah, MVP Jean Charles Ahoua watakuwa na mwendelezo.
Bwana, sawa kabisa. Ishu kubwa ni kuhusiana na kile ambacho mashabiki wenzako wa Simba wamekuwa kikizungumza kwamba Simba ni kama imepoteza mwelekeo. Fadlu aliondoka, Hemedi Morocco pia akakaa kama kocha wa muda, yuko kama kocha wa muda, lakini tuliona mechi dhidi ya Gaborone ya nyumbani. Ni kama mashabiki wengi walicomplain kwamba Simba wanachokifanya uwanjani sio kama kile ambacho walikuwa wanakitegemea. Vipi wewe kama mzee wa fact, hii imekaa vipi?
Mimi ninachokizungumza, ujue katika mechi za CAF unavyokuwa unacheza, unatakiwa kucheza zile ni knockout, zile ni knockout. Kwa hiyo lazima ucheze ki knockout. Kwa sababu gani? Unaweza ukapossess mali, ukacheza mpira mkubwa lakini ukapoteza mchezo. Inakuwa haina maana. Ukizungumza habari ya kwamba wana Simba wenzangu wanazungumza kwamba timu yetu haina muunganiko, naweza nikawakatalia au sometime naweza nikawakubalia. Ukisema timu yetu haina muunganiko, tunakumbuka game against Yanga. Yaani tunaanzia hapo kwamba tulivyofungua msimu, tulivyocheza game yetu against Yanga. Tulivyocheza tulitengeneza nafasi nyingi. Diarra alikuwa na big save za kutosha kuliko hata Kamara Spiderman. Kwa nini amekuwa Diarra ana big save nyingi? Ni kwamba tulitengeneza nafasi nyingi kwa sababu timu inacheza as a team, yani inacheza kwa ushirikiano. Kwa hiyo kuna mashabiki wanaangalia mechi moja wanakuambia timu haina muunganiko, wanaangalia mechi nyingine wanakuambia timu haina muunganiko. Tukiangalia nafasi tulizozitengeneza baada ya mechi ya Yanga kupoteza, tulikuja katika mechi ya ligi kuu, tumetengeneza mechi na mechi tumecheza mechi nzuri, tumecheza na tukapata matokeo. Baada ya hapo na hizi tulicheza mechi ya Gaborone baada ya mtani kwanza. Tulicheza mechi ya Gaborone United, tukicheza uwanja wa Botswana, tuko away, tunacheza nje ya nchi yetu, lakini unaangalia Simba imetengeneza nafasi, tumecreate chances nyingi, lakini tatizo lililopo ni kwamba kubadilisha nafasi kuwa magoli ndio limekuwa kitendawili ambacho tunatakiwa watu wa Simba wote tunatakiwa kukitegua. Tunavyoiangalia Simba ilivyocheza na Gaborone, ukaiangalia Simba ilivyocheza against Yanga mechi ya Dar es Salaam, mechi ya Ngao ya Jamii, unaiona Simba ikiwa imecheza vizuri, lakini mechi ya marudiano, nataka nikwambie kila kocha anakuaga na mifumo yake. Nakwambia ukweli, hata tungekuwa na wachezaji wa aina gani, mifumo ya mwalimu wa national team ambaye ni Hemedi Suleiman Morocco, hatumsemi vibaya, ni kweli alitusaidia, lakini mifumo yake hatuiangalii tu kwenye ligi, hatuiangalii kwa ajili ya Simba tu, tunaiangalia hata kwenye timu ya taifa yenyewe. Mifumo yake inakuwa ni migumu. Inatokea kama unavyoona wanavyosema mifumo ya wenzetu kwamba imekuwa migumu. Sasa ndo kama sisi kumchukua Hemedi Suleiman Morocco alivyokuja kuingiza mfumo ndani ya siku mbili siku tatu, wachezaji wakakuelewa kwamba unacheza vile. Wangekuwa wale wachezaji ni wa Kitanzania peke yao, ungesema kwamba anajitahidigi, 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 anaweza akafanya mambo makubwa. Lakini wachezaji aliokuwa nao wachezaji wa Kitanzania walikuwa ni wachache sana ambao hawapo ndani ya mfumo. Kwa hiyo mimi naamini timu yetu, si tunaenda kucheza leo brother, si Suleimani Matola yuko pale, anatumia mfumo yule ule alioacha mwalimu Fadlu Rahmani Davis ambaye yuko Raja Athletics Casablanca pale nchini Morocco. Tunatumia mfumo huo Na tunakwenda kupata matokeo, watu wataiona timu ikicheza vizuri. Lakini mfumo wa Hemedi Suleiman Morocco umekuwa mgumu kama unavyoona mfumo ulivyokuwa mgumu wa yule Romain Folz ndani ya Yanga. Mpaka sasa hivi watu wameanza kumwimbia hatukutaki, hatukutaki, hatumtaki kocha. Ndio.
Bwana, sawa kabisa. Na kwa Simba tumeona aliondoka Fadlu, bado Simba anacheza vile vile. Nyewe kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba mnahitaji kocha wa aina gani ili kuweza kuifanya klabu isiyo ya Simba kuwa moto kama ambavyo ilivyokuwa misimu ya nyuma, kipindi kile cha kina Chama, cha kina Kagere, kina Boko, unazungumzia kina Okwi, ilikuwa ni Simba moto kweli kweli. Kwa sasa hivi mnahitaji kocha wa aina gani ili kuwarudisha Simba kwenye mfumo, ili kuepusha haya maneno maneno ambayo yanazungumzwa na mashabiki wenzako?
Baada ya kocha Fadlu Rahmani Davids kuondoka, tunategemea kupata kocha ambaye ana CV. Fadlu Rahmani Davids alikuwa hana CV kipindi anakuja Simba, lakini Simba imemtengeneza yeye kuonesha CV zake, kwa sababu anaipeleka Simba kufika katika hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup, na anafungwa au anapoteza kwa figisu figisu na ule ubabe wa kwamba sisi ni Waarabu na sisi tuko hivi na tumefanya hivi. Lakini tunategemea kumpata mwalimu ambaye ni mkubwa. Nakwambia tunategemea, sio tunategemea kumpata, tumempata mwalimu mkubwa ambaye ana CV kubwa. Amefundisha soka hapa Tanzania, amefundisha soka South Africa, amefundisha soka pale Morocco. Hiyo ni kodi watu nimewapa.
Hiyo ni kodi unawapa.
Amefundisha Tanzania, baada ya kutoka Tanzania ameenda South Africa, ametoka South Africa akaenda zake Morocco, na sasa anarejea katika ardhi ya Tanzania kuja kuitumikia Simba Sports Club akiwa kama kocha wetu mkuu. Namtegemea kwa sababu yeye ni mwalimu wa daraja la juu. Tutakuja kuiona Simba ya akina Miquissone, akina Bwalya, akina Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Emmanuel Arnold Okwi ikirejea. Niulize ni kwa nini? Aina ya wachezaji tuliowasajili na aina ya wachezaji tulionao wanaweza wakakopi na kupesti vile walivyokuwa wanafanya. Kwa mfano ukiniambia sasa hivi nikutajie mchezaji ambaye uwezo wake na aina ya uchezaji anacheza kama Luis Jose Miquissone, nitakwambia kuna mchezaji mtoto mmoja wa Kitanzania, Morris Abraham. Hatari sana. Yaani ukimwangalia Miquissone, ukamwangalia Morris, yani ni kwamba wanapishana vitu kidogo, na inshallah taratibu taratibu ataingia katika mfumo na atakuja kufanya mambo makubwa.
Mori.
Jean Charles huwa atakuwa na mwendelezo. Yani ile kuna watu wanakwambia huwa anakosa nafasi anafanyaje? Hiyo ipo. Hakuna mtu ambaye anaweza kucreate chances kila wakati na akazibadilisha kuwa magoli.
Magoli.
Ni mtihani, yani katika swala ambalo ni mtihani brother. Mwalimu mwenyewe anaweza akakupa mtihani mastreka akawekea hapo goli liko mbali kidogo, tuseme labda mita 20, mita 25, akaambia piga funga, lakini na wengine kuna watakao piga nje. Kwa hiyo ku create chance ni jambo moja, kubadilisha chance kuwa magoli ni jambo jingine. Naitegemea Simba ya mwalimu mpya Mwarabu. Naitegemea Simba ya mwalimu mpya Mwarabu ikifanya vizuri sana.
Mwarabu huyo.
Na nataka nikwambie sasa hivi tuko round ya pili. Sisi ndo kwanza tunaenda kucheza game yetu ya round ya pili. Amini usiamini, maji na mafuta vinaanza kujitenga taratibu mpaka sasa hivi.
Bwana, sawa kabisa. Na umemzungumzia Morris Abraham, moja ya usajili ambao haukuzungumzwa sana wakati anasajiliwa kuja klabu ya soka ya Simba. Tuliona performance yake kwenye mechi dhidi ya klabu ya soka ya Gaborone. Vipi huyu kijana tumuone wapi? Tumuone wapi? Wewe kama mzee wa fact, tumuone wapi mbeleni huko? Kama atatumika vizuri kama vile ambavyo tumemuona akicheza mechi dhidi ya klabu ya soka ya Gaborone.
Anavyokuja kocha mkuu mpya, kila mchezaji anaweza kuonesha kile alichonacho. Anakuja kocha mkuu mpya wa Simba, kila mchezaji naamini ataonesha alichonacho. Kinachomfanya mchezaji awe vizuri ni kwamba ni performance yake anayoonyesha katika viwanja vya mazoezi na kwenda kuipeleka katika uwanja wa mechi. Namuona Morris Abraham akirudi kule kule alikotokea. Morris Abraham ni mchezaji Mtanzania ambaye hajabahatika kucheza Tanzania isipokuwa amecheza national team na sasa hivi anacheza Simba Sports Club. Kwa nini? Sio kwamba huyu mtu alienda Ulaya kwa kubahatisha. Sio kwamba alienda Ulaya kwa kupendelewa. Morris Abraham yani ni mchezaji ambaye ni talented player, yani ni mchezaji ambaye mpira ndo fani yake. Yani kama unavyosikia mtu anakuambia mpira ni fani ya mtu, mpira ni fani ya mtu. Kwa hiyo mpira ni fani ya Morris Abraham. Kwa sababu gani? Ukimwangalia alivyokuwa akicheza, ili watu waweze kuelewa, ukifuatilia Serengeti Boys Ukifuatilia Serengeti Boys akina Morris Abraham, Kelvin John Mbappe, Kelvin Nashon, sijui akina nani, unaiona alikuwa akina Ladaki Chasambi, Dickson Job, Abu Twalibu Msheli.
Nazungumzia kina Chasambi.
Yaani ni kwamba ile ilikuwa Serengeti Boys ya maana sana na walikuwa wakitengeneza nafasi. Ukimsikia Kelvin John ameweka kambani, ujue mtengeneza nafasi mkuu alikuwa ni Morris Abraham. Kwa nini hajacheza Tanzania? Kwa sababu ana kipaji na ana uwezo. Ninamuona Morris Abraham ujue Simba sio timu ambayo inang'ang'ania wachezaji. Likija dili Simba likija dili, sisi tunapokea na tunauza wachezaji.
Wanamwachia.
Sisi hatupo kwa ajili ya kung'ang'ania wachezaji. Wenzetu wameacha hela. Wameacha hela mpaka sasa hivi mchezaji wao anakaa benchi anasubiria dakika ya 80 ndo aweze kuingia. Simba sisi hatupo kwa ajili ya kuharibu vipaji vya watu. Simba tupo kwa ajili ya kutengeneza. Brother, namuona Morris Abraham akisonga mbele, akicheza katika ligi bora. Sio Afrika, akicheza katika ligi bora barani Ulaya. Kwa sababu uwezo anao, bado ni kijana, nidhamu anayo, kujituma. Angalia the way alivyochezewa faulo nyingi, lakini mchezaji unamuona hana reaction ya aina yoyote.
Bado yupo ngangari.
Akichezewa faulo refa akipuliza sawa, asipopuliza anaona ni fair. Sio mchezaji mwenye ujue nidhamu ndio inayomfanya mtu asogee sehemu moja kwenda nyingine. Amefanya mambo makubwa, anaonesha uwezo wake, na naamini Morris Abraham hata akiiona hii kijana apambane na muona akifanya mambo makubwa hapo mbeleni na akisonga mbele katika bara la Ulaya, na mwisho wa siku tutakuwa tunakaa kwenye DStv tunamwangalia Morris Abraham akicheza ligi kubwa tano duniani.
Bwana sawa kabisa. Kwa kumalizia kabisa, umewekewa Soa pamoja na Mukwala kwenye first 11 yako, utaanza na nani?
Ukiniwekea Soa, ujue kila mtu ana aina ya uchezaji wake. Ukiwa na Jonathan Sowah, ina maana unakuwa na striker mmoja hatari na anayetumia nguvu nyingi, anaweza kuwahadaa mabeki wawili watatu, lakini ana clinical finishers, yani katika kumalizia yeye hahitaji nafasi tano kukupiga goli moja, anahitaji nafasi tano kukupiga goli nne au tano zote. Kwa hiyo nikiwa na approach ya mechi kwamba nataka mabeki wa watu wasumbuliwe, lazima nitaanza na Jonathan Sowah. Nikitaka watu wakimbie, watu watembee pembeni, yani ujue Mukwala anapokuwa anacheza anakuwa anapenda sana kutoka nje ya box, alafu akatengeneza vi ambazo zinakuja kuleta madhara. Kwa hiyo hata ukiwa na Mukwala unaweza kuwa na approach ya mechi kwamba bwana nitatengeneza namba 10 yangu ambayo itakuwa ni clinical finishers. Let's say tuseme kama ukiwa na mchezaji kama Neo Maema, huyo huyo Morris Abraham akicheza katika shimo pale, kwamba acheze na Steven Desse Mukwala, hatakupa vitu. Simba striker zetu wanakwambia ukisimama ntale, ukiinama ntale. Jonathan Sowah, Steven Desse Mukwala, na waona wakiwa wanashindania kiatu cha ufungaji bora na wanatokea katika timu moja. Jean Charles Ahoua namuona akiwa anatengeneza assist nyingi tena na akifunga tena, yani katika kategori ya magoli msimu huu Ahoua, Sowah, Mukwala watakuwa wamefatana hivi, alafu wachezaji wa timu nyingine ndo watakuwa wanafuata.
Bwana mimi nashukuru sana mzee wa fact bwana.
Asante sana, lakini naendelea kuambia bomu linaloundwa pale Avic Town tutakuja kuliona. Nyuma mwiko, tulieni, dawa iingie. Romain Folz huwezi kumpa timu kocha muuni, hana wadhifa wa kuwa kocha. Ujue kocha ukija kwenye timu kubwa lazima kwanza uwe kocha ambaye una uwezo na una familia una nini, lakini unampa kocha ambaye ni kijana, eti tuna kocha kijana anatengeneza bomu, hata alitengeneza hilo bomu. Na waambie hivi, nyuma mwiko bado hamjasema, mmemuimba hamumtaki, lakini bado hamjasema yule kocha bado yupo. Sisi kama Simba tu kwenye kodi yetu tukiangalia angalia hivi tukisearch tunaona Romain Folz bado yupo mpaka watu wanasema afike Nyerere Day, lakini nakwambia bado tunaye sana mpaka raundi ya kwanza inaisha Romain Folz.
Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga wamekutana na kitu kizito hapo.
Nimekwambia brother, tunaenda raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania Premier League. Maji na mafuta vishaanza kujitenga. Kuna watu wamecheza mechi zao mbili wana pointi zao 6. Kuna watu wamecheza mechi zao tatu wana pointi zao 9. Kuna timu imecheza mechi mbili hata pointi 6 haijafikisha. Inajidai oh, tuna clean sheet, tuna nini, tuna nini. Yaani bila asante mwalimu au bila asante refa, brother, ile timu haiwezi kwenda mahali.
Hawatoboi. Hawatoboi.
Nakwambia hivi, dabi zote alizonifunga mimi asante refa, hata ya juzi Ile goli alilolipata Asante Refa. Kwa hiyo bila Asante Refa mechi ya jana yenyewe alikuwa anakufa. Alikuwa anapata kadi nyekundu mapema sana. Bila Asante Refa jana alikuwa ale kadi nyekundu. Kwani kila mtu sasa ameona? Waandishi wote wakizungumza wanaonekana watu ni wa Simba, wanaonekana wale waandishi kwamba wachambuzi bwana ni wakununuliwa. Hapana. Kama mtu anafanya vizuri msifie. Mbeya City jana ni kwamba bahati haikuwa upande wao, lakini walistahili kupata goli. Ile kuna mtangazaji mmoja wa Azam anaitwa Pascal Kabombe anakuambiaje, dakika za jioni. Sasa zile dakika walitakiwa wapate goli, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwao, wamemaliza na sare. Sisi tunasema alhamdulillah, Mbeya City kazi tuliyowatuma wameifanya. Tunasubiri anayefuata ni nani, tutamtuma atakwenda kufanya kazi hiyo. Mnyama sisi tutakuwa tunachukua zetu tatu, tunasonga mbele. Ubaya ubwela season 2 ndo namna hiyo unavyoenda. Tuliutumia sisi ikashindikana, sasa tunatumia wenzetu kutengeneza ubaya ubwela season 2.
Kwa kumalizia, mna mechi dhidi ya Namungo, vipi itakuwa mechi aina gani leo?
Haijawahi kuwa mechi rahisi sana mechi ya Simba na Namungo. Ukiangalia hata head to head tulivyokutana, hakuna msimu ambao labda tuseme msimu uliopita ndo afadhali, lakini misimu miwili nyuma hatujawahi kumpiga Namungo home and away.
Ilikuwa migumu.
Kwa hiyo mechi yetu mara nyingi inakuwaga ngumu, lakini naamini 100% msimu huu hatuachi kitu. Kanuni yangu nasema ni operation rejesha vikombe vyote Kariakoo mtaa Msimbazi. Na ninakwambia Namungo atashikilia bomba, lakini lazima ataanguka tu, ataachia.
Ataachia.
Simba hauna namna brother, umzuie huu asikufunge, umzuie Neo Maema asikufunge, umzuie Elie Mpanzu Kibisa wala asikufunge, umzuie Steven Desse Mukwala, umzuie Jonathan Sowah Black Lion Simba mweusi asikufunge. We ni nani?
Utakuwa umeyakanyaga.
Sasa ukiwazuia hao, kuna beki mmoja mrefu, umbo lake yani akionekana kama mlaini mlaini hivi, lakini katili sana, anaitwa Russian the Rock Master wa ulinzi. Hatari sana. Kwa hiyo Simba sasa hivi huwezi jua nani anakufunga. Yaani yeyote anakupiga tu. Yaani kwenye aerial balls anakugonga. Ukileta kwenye mmeswi faulo za kawaida set pieces anakuweka. Ukileta penalti ya huwa anakuweka, maana anajulikana tangia amekuja Bongo amepiga penalti nyingi sana na hajawahi kukosa.
Na hajakosa hata mmoja.
Kwa hiyo nakwambia hivi, mechi na Namungo nitakuwa ni mechi ngumu, lakini hatuna namna yoyote. Lazima tuchukue pointi tatu muhimu tuweze kujitenga sasa, ili mafuta sisi tuonekane na maji yaonekane. Maana sasa hivi mafuta na maji yameshajitenga na timu ndogo ndogo. Kwa hiyo nakuahidi tunakwenda kupata ushindi muhimu na tunakwenda kupata ushindi wa goli nyingi. Jonathan Sowah kama kawaida, Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala wanakwenda kutupa pointi tatu. Nimewataja watu watatu hao brother. Ikitokea wawili hawajapata magoli nitafute, nitakupa zawadi.
Bwana pamoja sana bwana.
Asante sana na watazamaji, endeleeni kufuatilia Mvumo TV, usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Mvumo TV tuko na nyie. Habari murwa utazipata Mvumo TV.
Bwana saa huyu hapa ni mzee wa fact. Mzee wa fact ametema fact zake, lakini pia kubwa zaidi kuna mengi ambayo tutazidi kuzungumza pia kimichezo. Wewe endelea kukaa na sisi kwa ajili ya kuenjoy, lakini pia kupata kile ambacho unakipenda.